Mbele, Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza maazimio ambayo bado yako mbele yetu. Mheshimiwa Spika, nimeona niseme hilo, nitambue kazi nzuri ya Bunge, lakini nitambue pia kazi nzuri ya serikali iliyokubali kuridhia hayo niliyoyataja. Lakini Mheshimiwa Spika, kwamba mara tu baada ya taarifa ya hii kupitishwa na Bunge, tumeshuhudia vituko, kejeli, dhihaka za baadhi ya waathirika au wadau wa mikataba hii tata ambao wamekuwa wakianzisha magazeti yao na kulishambulia Bunge na kukushambulia wewe mwenyewe. Nataka kuchukua nafasi hii kulipongeza Bunge kwa kuhimili vishindo hivyo ambavyo mimi nilikuwa naviona kama ni kelele za chura ambazo haziwezi kumnyima kwa kweli tembo kunywa maji. Mheshimiwa Spika, nimeona niliseme hili na niwahakikishie Watanzania na wananchi wa Urambo, kwamba hata vituko ulivyokuwa unafanyiwa wewe na vigazeti hivi na hata gazeti la leo la Tazama ambalo lina kejeli na kutaka kutuziba sisi wengine midomo tusisimame kulizungumzia swala la Richmond na masuala haya ya TICS na mikataba hii tata, Mheshimiwa Spika, kwamba hao wenye lengo la kutuziba midomo, hatuwezi kuzibwa midomo kwa makala ya mhariri yoyote. Hata wangeanzisha magazeti 2000, watakuwa na uwezo wa kuanzisha magazeti, watakuwa na uwezo wa kununua wahariri, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, hawana uwezo wa kukorapti akili za Watanzania wote.
Wewe mbona uko na mengi?
Watanzania wataendelea kuijua kweli, na Biblia inasema hiyo kweli itakuweka huru.
Wewe mbona uko na mengi?
Mheshimiwa Spika, sisi tumepewa majina. Mwakyembe alipewa majina, Mheshimiwa Kilango, mimi, Beatrice Shelukindo. Kwa mujibu wa gazeti hili, huko nyuma walituita makamanda wa ufisadi, wakatuita mgambo, wengine wakatuita mitume. Leo wametuita wapambe wako. Sasa mimi nashangaa, sababu yote ambayo Watanzania wanapaswa kujua ni kwamba tumekanyaga mahali pabaya, tumekanyaga maslahi ya wakubwa. Mheshimiwa Spika, lazima tuendelee kukanyaga bila kuangalia hao tunaowagusa na wanaogusa na mikataba hii wanatoka kwenye chama chetu, wana kadi ya chama chochote. Fisadi ni fisadi tu. Mheshimiwa Spika, hili lazima tujipambanue na watu wasihusishe CCM na ufisadi. Wanaweza kuwepo watu wachache wachafu, wanaweza kuwepo Chadema, wanaweza kuwepo CUF, wanaweza kuwepo chama chochote, lakini si chama, ni mtu. Na mimi nataka kusema mikataba hii isiyo na sura ya kizalendo, serikali iliyoamua kuzipitia mikataba hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa swala la utashi wa kisiasa lipo. Swala la kusema CCM inawabeba hawa, hatuwabebi. Sasa Mheshimiwa Spika, tulishatoa waliostahili kutolewa na wataendelea kutolewa wengine baadaye. Mheshimiwa Spika, naomba sasa baada ya kusema hayo nijielekeze zaidi sasa kwenye taarifa hii kwa undani zaidi.